Pamoja wao walikuwa hawaitaki ya magazeti. Kwa hiyo tunawaambia kwamba kwa Mkapa ni kwetu sisi, ndio maana tunasema kuno kukukaja kuisanmiena kubuja kitari. Hapa sie nyumbani, ukija na nguo basi utaondoka uchi.
Ya. Utarudi uchi.
Kwa hiyo hawa ndugu zetu na umoto midevu okoka, hawa wakae watu angalie, wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua.
Mzaramo kalonga tena. Zinaungua.
Si hawa Galaxy ni watoto sana, kocha kawaponza sana.
Kocha wao
Kuambia kawaponza sana, kusema Simba wazee, msimu ukiisha tusajili nusu ya wachezaji kwa sababu ni wazee, hatuwezi kumfanya chochote. Kocha kule nilikupa ponti na wewe unanipa ponti hapa, sema mulipe tano. Sasa mimi tano, mzee wa saluti, tano nilipe mimi au alipe yeye?
Yes.
Kwa sababu mimi nadai tano ujue hadi leo.
aliwaambia mlipe tano gani hizo?
Akasema bwana, nyewe mliongwa sio madeni, yani tusilipie kwao tulipe kule. Sasa wale sie bado tunawadai tano bila hamna. Nne nne hapa nyingi. Kwa hiyo ile ilikuwa tano bila hawajalipa, na wanalitafuta tokea enzi ya Yusuf Manji. Kama unakumbuka ya 3-3 ile walivyoona 3 bila kipindi cha kwanza wakafurahi, 3 leo 5. Mwisho wa siku ikawa mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi akaenda kunai. Yani yule wa juu sasa akashuka chini, wa chini akaenda juu. Kaka hatari, watili wandu mlungu pakatari. Ogopa watu, Mungu yuko mbali.
Mzaramo kalonga tena.
Kwa hiyo ni wa Mungu yuko mbali. Kwa hiyo niwaambie, wamekaa mabaunsa wao walienda kuwalinda kule kwenye kambi yao. Waendelee, si hatutaki shobo na wao, waendelee kuwasapoti wageni, hawajaanzia leo, kuanzia wao mpaka viongozi wao. Waendelee na tabia yao hiyo hiyo. Si hatutaki ushahidi kusapotiana. Sisi tunatinga kwa nguvu zetu. Walikuja na Al Ahly hapa na mikanzu kanzu na nini, lakini mwisho wa siku wakambulia patupu. Bwana, nimefanya tathmini hapa mzee wa saruti, nimeona mechi zake alizocheza nje bwana, kati wa tano.
Yes.
Kuna sehemu alipigwa 3, kuna sehemu moja moja moja, na kuna sehemu moja 5.
Yes. Moja. Yeah. Moja. Yeah.
Lakini Simba ukimwangalia nje ya nani kule ya nchi kafungwa goli 1.
Moja. Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo yeye kule nje kafungwa 5.
Yeah.
Kwa hiyo unakaa unajiuliza bwana huyu vipi? Huyu wa wapi? Huyu watandika au wa pale nani Davis Corner?
Mzaramo kalonga tena.
Maana wako wengi wa Davis Corner au watandika kati nyingi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini Simba umemuona hapo nani. Kwa hiyo sie yeye kwa kuwa anajifunza ndo hapa. Kwa hiyo hii ndio Simba. Hii ndio Simba. Anajifunza. Watu waliokaa Simba ujifunza, unajifunza nini? Kuqualify na hatua ya makaratasi.
Mia mjazimia.
Haya ndio maisha yetu.
Maisha ya Simba.
Tunazimiaje? Mzee wa saluti azimie wakati anajua yeye toka juzi yuko kwenye hamasa, mimi niko shamba, ananipigia anioni, naambia niko shamba, nimefiwa. Lakini nitakuja huko hata nikikutana magharibi. Anajua fika tunaenda kuqualify, lakini tukaenda tumequalify kwa kishindo. Mwaka jana tumempiga na uzuri wake hawa jamaa zetu, uzuri wake na nyie mnawasikiliza, wanakuambia Simba kila tunayomfunga wanasema mbovu, lakini kabla hatujamfunga mtakoma. Ndo hawa jamaa.
Ndio jamaa
Yani kabla hatujacheza naye mtakoma, amtoki. Tukimfunga nyingi mbovu. Ndio maana hata Al Ahly tulipokuwa tunamfunga wanasema corona. Wao akapewa bwana huyo Al Ahly huyo kaja hapa kakorofuka magharibi, kaenda kule kang'ong'ondwa, kamang'anyua chali.
Charlie.
Kwa hiyo sisi Al Ahly juzi tu umeona hapa kaja karudisha yeye, tumeenda kule dakika 80 na ngapi karudisha yeye.
Yeah.
Sasa fikiria akili yako hapa, ndo unapata wa kimataifa anayeweza kuzicheza, asomuogopa mtu nani? Sie tunamtaka yoyote, awe Wydad, awe Al Ahly, awe Pedro Rwanda, yoyote yule tunaruka naye.
Mzaramo, kwa pira la leo nusu finali tunaiona
Sasa tu sina nini, tunamsubiria, tunapanga naye, sio nusu finali, tunaweza kucheza finali na tukachukua kabisa.
msimu huu.
Hey, we uone huu ulumbi ulumbi, hela za mama ngapi? Wamechukua juzi milioni 20, maneno mengi, wakati sisi tumechukua 30.
Ewa kwanza Mzaramo una passport maana ndio time yetu hii sasa.
Sasa mimi kila sehemu naenda Zambia, wewe unayogudema unazuia sare. Sikuoni we, tukienda nje za nchi hatuendi.
Sasa hivi waamue viongozi waweke mapema, watutajie bei rafiki kwa sie mashabiki tunayosafiri na timu yetu, basi tuweze kutoa kile kinachotakiwa na sie twende.
Yes.
Sio tuna support hapa, sijui Zambia, sijui Mbeya, sijui wapi.
Yeah.
Twende na huko Arabuni.
Una kule.
Inawezekana sisi ndio tunasababisha wachezaji wasitume sana, lakini mchezaji akiangalia pale anamuona mzee wa saluti, pasi milioni MZARAMO wa Simba, Kisugu Ali Mikoi, lakini akiangalia huko Agisimba na nini anajituma mara mia yake.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo viongozi wakae waangalie hawa vijana tutawapa package gani ambayo tutawapa nguvu kidogo nao waende, kwa sababu Mbeya wapi wapi tunakwenda wenyewe hatupati chochote, lakini tunakwenda Zambia tunakwenda wenyewe.
Huyo tunaenda.
Sasa huko tunapokwenda nje ya nchi waangalie kule, unajua tunapokwenda kule mabawa yake sio ya kinega, kule ya mwewe kule.
MZARAMO, kuna kitu ukizungumza hapa kwamba hawa jamaa walikaa kambi kwa washikaji.
Lazima uwe na mkwanja mrefu.
Ni kweli ulikuwa unazungumza au maneno tu?
Bwana wewe, kwani kitu ukikifanya si unakiona? Mibausa imewekwa kule inalipa 300,000 babu.
Bwana.